Peace energy people. Mind, akili yako ndiye adui yako. Inawezekana akili yako pia ndiye rafiki yako mkubwa. Yaani akili yako inaweza ikawa ndio gereza kubwa ambalo limekufunga na limeyafunga maisha yako, ama akili yako ikawa ni uwanja mpana ambao unakupa uhuru wewe wa kwenda na kufanya lolote unalolitaka. Ninaposema akili, katika lugha ya kawaida tu namaanisha mawazo. Yaani mawazo yale, tafakari zako, kumbukumbu zako kichwani, fikra zako na kadhalika na kadhalika. Hiyo ndio nakuwa nazungumzia kama akili kiujumla. Japo ukianza kuvichambua kimoja baada ya kingine unaweza ukapata utofauti tofauti, lakini tuzungumzie tu mawazo yako yanaweza kawa ni gereza kubwa sana linalokufunga, linalokuzuia, linalokukwamisha, linalokunyima uhuru. Kwa namna ipi? Akili yako inaweza kawa inazalisha mawazo ya kimagereza gereza, yani mawazo ya kivifungo vifungo, mawazo ambayo ni hasi sana, mawazo ambayo unajiona hauwezi, unajiona kabisa hujiamini, haujikubali. Mawazo yako yakawa ya kutoamini mafanikio, kutoamini kuweza, kutoamini nguvu yako. Akili yako ikawa inazalisha mawazo ambayo yako kinyume na matamanio ya moyo wako. Sisi kama binadamu, matamanio ya mioyo yetu kwa wengi ni kuwa na maisha yenye dira, maisha yenye kuzalisha mali ama vitu ama hali, maisha yenye furaha, amani, upendo na mafanikio kiujumla. Lakini kwa kukuta kwamba akili yako inazalisha mawazo mengi ambayo ni kinyume na hivyo, hiyo aina hiyo ya akili ndio tunaita akili gereza, inayozalisha mawazo yanayokufunga, mawazo yanayokuzuia usipige hatua, usiendelee, usitafute, usihangaikie maisha yako, usitafute fursa za maisha yako, usitafute watu wa kukusaidia katika maisha yako, usitoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine ili ubadili maisha yako. Kwa hiyo akili yako mara nyingi unakuta imeegemea kwenye wewe kutoweza, wewe kushindwa, wewe kuanguka, wewe kutoweza kabisa, wewe yani ni negative, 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 negative. Aina hiyo ya mawazo jua yanazalishwa na akili yako ambayo ni gereza, na ni rahisi sana kugundua ndugu zako ama rafiki zako ama watu wanaokuzunguka wana akili gereza kwa kusikiliza yale wanayoyasema. Ukiwa wewe ama mtu wako wa karibu anatumia kauli kama siwezi, sijui nitafanyeje, siwezi kufanikiwa, jua kwamba hiyo ni akili gereza. Yule amefeli, mimi nitawezaje? Hiyo ni akili gereza.
Mimi maskini, hiyo ni akili gereza. Ukisikia hizo kauli zinazofanana na hizo, jua hiyo ni akili gereza. Sina mtaji, akili gereza. Hakuna anayenipenda, hakuna anayenisaidia, hakuna atakayenisikiliza, hizo ni akili gereza. Yaani ukisikia kauli ambazo zinaonyesha kukatisha tamaa, akili gereza. Na angalia watu wengi wanaokata tamaa, hawaendi sehemu, hawafiki popote kimaisha, kwa sababu ile kukata tamaa ni akili yao imekata tamaa, mawazo yao yamewafunga. Angalia watu wanaotumia kauli gereza, kauli za kushindwa, kauli za kutoweza, ni watu ambao hawaendi mbali kimaisha, hawafiki mbali kimaisha, hata kama wanaenda kimaisha, ama ni watu ambao hawabadilishi maisha yao. Kwa hiyo ni muhimu sana kutambua tabia hizo za mawazo yako ili uweze kubadilisha akili yako inavyozalisha hayo mawazo. Fanya yoga, fanya meditation, fanya counseling mbalimbali ili uweze kubadilisha setup ya mind yako, uweze kubadilisha jinsi unavyojisikia, jinsi unavyojizungumzia, jinsi unavyojiwazia, jinsi unavyojitamkia. Usijitamkie negative, hasi. Usiwaze hasi, usiwaze kufeli, usiwaze kushindwa, usiwaze chochote ambacho kinakukwamisha. Waza upande wa pili. Sikiliza video inayofuata, nitaeleza upande wa pili wa akili yako. Namaste.